Kukubali ya kwamba Wakenya wataamuliwa viongozi wao na majaji kotini. Haiwezekani. Demokrasia ambayo tunaelewa ni kwamba wananchi wa Kenya wenyewe wataamua viongozi wao ni kina nani kupitia njia ya kupiga kura. Na haitakubalika Kenya hii ati mwananchi amepiga kura alafu waambiwe kura yake lazima iende isahihishwe na judge ndio awe amefanya uamuzi. It is not acceptable that a voter's decision for it to be final has to be qualified by a judge. That is not democracy. That is tyranny of the judiciary, which has no place and is not acceptable in Kenya. Na lazima tuwaambie mchana mchana waanze kujua ya kwamba hiyo haitawezekana katika Kenya hii. Sasa kama inasemekana ili uwe kiongozi Kenya hii sio kura ya mwananchi ati unataka, ati lazima ujue mtu fulani ambaye anajua jaji fulani ndio uwe kiongozi Kenya hii. Hiyo inawezekana kweli? What will happen if now we are being told that it is not the numbers of the voters that matter? It is the decision on technicalities of processes by a judge, and that you have to know the address of Menelik and another place in Kilimani, and you have to afford to go to room sijui 750 something in Crowne Plaza for you to get your right. What will happen to the people who cannot afford to go to room 756 and those who don't know the address of Menelik and all these other places that people are meeting to decide on who becomes leaders in Kenya? Hiyo inawezekana kweli? Hapana. Hapana, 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 hapana. Hii watu hapana, no. Hiyo haiwezekani. And that is why tunasema, Mheshimiwa Rais, wewe ni muungwana na umetufundisha sisi wote tuwe wacha Mungu na tufuate sheria, na umekubali turudie uchaguzi huu kulingana na ile koti imesema. Wale ambao tunashindana na wao tunawaambia wawache kisirani, wawache kutuzungusha, wajipange. Sisi tuko tayari, tukutane kwa debe tena. Ama nyinyi watu wafugaji mko tayari? Mko tayari tupige kura tena? Mko tayari? Mko tayari tupige kura tena? Tudhibitishe ya kwamba tulipitisha Uhuru Kenyatta awe rais wa Kenya. Mko tayari? Hebu nione kama mko tayari. Tayari, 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 tayari. Basi kufikia hapo, kwa heshima sasa nataka nichukue nafasi hii nimkaribishe kiongozi wetu na Rais Uhuru Kenyatta aweze kuzungumza na delegation hii ya wafugaji. Wapi makofi ya rais? Mr. President.
Asanteni sana, asanteni sana, karibuni. Asanteni sana wenzangu. Asante sana, asante sana, twashukuru wenzangu na Wakenya wenzangu, haswa kutoka kaunti zetu za wafugaji. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kuchukua fursa hii kwanza kuwashukuru nyote ambao mmeweza kufika hapa. Asante kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja siku ya leo tuweze kuwa na nafasi ya kuongea pamoja. Nasema karibuni, mjisikie mko nyumbani, hapa ni kwenu, na asanteni sana kwa kufika. Wengi wenu mkiwa mmetoka Sehemu za mbali, lakini mkawacha shughuli zenu mbalimbali, mkasema tuwe pamoja mchana wa leo. Asanteni sana. Nataka nichukue fursa hii pia kwa sababu wengi haswa wajumbe tumekutana na masenators na women rep na magavana, lakini wengi wa MCA na wengine pia ambao walichaguliwa katika uchaguzi wa tarehe 8 mwezi uliopita, sijapata nafasi ya kuwapongeza. Niwapongeze, niwapatie heko kwa kuchaguliwa kuwakilisha wananchi wenu, na mimi sina shaka ya kwamba tutafanya kazi pamoja. Kwa hivyo hongera kwa wale wote ambao walichaguliwa. Kwa wale ambao walishindwa, niwaambie ya kwamba hamjashindwa, kwa sababu serikali bado ni yenu, na sisi tutahakikisha ya kwamba tumewajumuisha katika mwenendo wetu wa kujenga taifa letu la Kenya. Nataka nirudi nyuma kidogo ndio nisonge mbele, si ndio? Kwa sababu mtu ambaye hajielewi au taifa ambalo hajielewi limetoka wapi, huwezi pia kujua uko wapi na waelekea wapi, si ni kweli? Na mimi nataka niseme ya kwamba kutoka wakati nilichukua usukani wa taifa letu la Kenya, tumefanya kazi na wengi wenu, na kwa ukweli vile ndugu yangu William hapa amesema, hata wengi wenu ambao mmekaa hapa leo, wakina Keynan na wengine, hata kama tulikuwa tunafanya kazi pamoja, walikuwa katika vyama vya upinzani, si ni kweli? Lakini na ndugu yangu pale, mzee wetu wa Wajir, Elmi na wengine wengi, lakini tukasema tunataka tufanye kazi pamoja kwa niaba ya wananchi ambao wametuchagua, bila pingamizi ya kwamba mimi nilikuwa chama hii, mimi nilikuwa na... Tumechaguliwa na wananchi tuinue hali yao ya maisha. Na mimi nina furaha kwa sababu kwa muda mchache wa miaka 4 tukifanya kazi pamoja kulingana na katiba ambao sisi kama Wakenya tulijipatia, katiba ambaye ilitukumbusha ya kwamba taifa sio viongozi, taifa ni wananchi, na ikatukumbusha ya kwamba jukumu letu ni kutendea wananchi wa jamhuri, sio wananchi wa jamhuri kutendea viongozi. Na kwa mwito huo tukafanya kazi pamoja. Furaha yangu leo ni ya kwamba baada ya muda mchache wa miaka 4, ni mengi ambayo tumeona haswa katika sehemu zenu ambazo zilikuwa ndoto kwa wengi. Leo hii ndugu yangu Roba hapa Mandera ako na hospitali, wakina mama wanaenda kujifungua, cesarean sections zafanywa Mandera. Hiyo ni maisha ya wakina mama ambaye tumeokoa kwa sababu ya ungatuzi na kwa sababu ya kuhakikisha kwamba mahela ya taifa la Kenya limefikia mwananchi. Leo hii katika Wajir kwa ndugu yangu Keynan, hakuna mtu hapa wa Wajir ambaye alikuwa anafikiria ya kwamba twaweza kuwa na lami. Leo hii kwa sababu ya ungatuzi na pesa imewafikia, town ya Wajir iko na lami na wananchi wanatembea on tarmac roads. Na hivi karibuni tukianza sasa huo mradi wa sewage na maji, town ya Wajir itakuwa na maji na sewage. Wa Kenya Ambao wanaishi huko wajivunie kama Wakenya wengine wako Nairobi na kwingine, ya kwamba wako na mji ambao is no longer a village but a giant sleeping, waiting now to wake up. Leo hii ukitoka kutoka Garsen, tumeanza barabara ya kwenda Lamu. Baada ya miaka ingine miwili hivi itakuwa imeisha. Hiyo ingine ilikuwa ndoto. It's happening. Uende Turkana, barabara tumeanza kutoka Kainuk tukielekea South Sudan. Kazi imeanza hivi karibuni. Tunatarajia kuanza barabara kutoka Kitale kwenda Kainuk. Wenzetu wa Moyale, leo hii safari ambaye mzee wangu hapa alikuwa amehamisha biashara zake kuleta Nairobi kwa sababu yeye ni mfanyabiashara hatari. Sasa leo hii akiamka asubuhi aseme ataenda kulala Moyale, hamna shida, atalala Moyale. Si atapeleka biashara zake arudishe nyumbani? Si hiyo ni kazi kwa watoto wetu jameni? Kweli ama sio kweli? Mbele ya mwaka huu uishe, tutakuwa tumeanzisha barabara kutoka Lamu kupitia Garissa ikielekea Isiolo. Si tumeanza kufungua taifa letu la Kenya? Mwaka ujao mwezi wa 6 poti yetu la Lamu tutaenda kuianzisha kirasmi. Meaning now hakuna haja ya mtu kutoka Isiolo akiwa na mifugo yake ambaye anataka kuuza nchi za Uarabia huko, hakuna haja ya kwenda Mombasa. Unapita hiyo barabara, unaingia Lamu, unapandisha kwa meli, unaenda kuuza mifugo yako. Si kweli? Sio kweli? Si hiyo jameni ni maendeleo? Garissa miaka hii yote wametegemea generator, leo hii stima yao ni kama ya Nairobi. Hamna shida kuanzisha viwanda kubwa kubwa, kwa sababu sasa grid imefika na barabara ya lami ambayo ilikuwa imefika Garissa sasa yaelekea Wajir. Na mimi sina shaka ya kwamba baada ya miaka mingine 5 hiyo lami itakuwa imekaribu kuguza Mandera Town. Jameni, hiyo si ni kufungua taifa letu la Kenya? Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo najivunia na nafurahia yale yote ambayo tumeweza kutenda tukiwa tumefanya kazi pamoja. Na ndipo mimi nashangaa wenzetu sasa hata wakisema jameni tulishindwa. Mimi nakumbuka miezi michache iliyopita, shida ile ambayo tulikuwa naye kubwa wakati tulikuwa tunajipanga kwa uchaguzi, haikuwa shida yetu sisi kujipanga tutafanya kazi katika kaunti zetu kwa njia gani ndio tushinde wapinzani. You know, that is what you would expect, ya kwamba tunapanga uchaguzi ati ndio tushindane na wale ambao mnapingana na wao. Shida yetu kubwa katika kaunti zenu nyingi ilikuwa tutabalance namna gani kwa sababu ya hii mambo yenu ya ukoo nini, mpaka dakika na clan, Mpaka dakika ya mwisho katika karibu kaunti zenu zote tukakubaliana, sasa wengine wataenda Jubilee, wengine waende chama kingine. Hakuna mmoja alikuwa amesema anataka kwenda NASA. Watu wote walikuwa wanataka Jubilee. Kweli ama sio kweli jameni? Kweli ama sio kweli? EODM sijui NASA sijui wana nini, Candidates hata hawakuwa nao. They didn't have candidates. Moja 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 huko. Wote walikuwa aidha Jubilee au Jubilee affiliate. Na ndipo tuko hapa leo, tuko na wajumbe wa Jubilee, tuko na wengine ambao wako affiliate, lakini wote wako hapa. Kweli ama sio kweli jameni? Sasa jameni, hii kura ambaye anasema aliibiwa na hakuwa hata na nafasi ya kuwa na candidate, Ni kura gani hiyo? Jameni, you just ask yourself a very simple question. Hana hata candidate, lakini ameibiwa. Sasa jameni, jiulizeni. Uende Samburu, mashindano ilikuwa kati ya Jubilee na KANU. Uende Marsabit, mashindano ilikuwa kati ya Jubilee na Patriotic Frontier Party. Si namna hiyo? Kwingine ni Jubilee na PDP na PDR. Kulikuwa pali, kulikuwa hiyo kulikuwa hiyo ODM au Wiper, hakuna. Lakini leo wameibiwa jameni, na hata candidate huna. It's a very sad story. Lakini ya kusikitisha hata zaidi ni ya kwamba wakati tuko hapa leo tukifurahia katiba yetu ambaye ilikuwa iwe katiba ya kutuletea uhuru, ya kuhakikisha ya kwamba mwananchi wa Kenya ndio kwa katikati ya mambo yote ya taifa letu la Kenya, sisi kama taifa tumeonyeshwa maajabu ambaye haijawahi kuonekana katika nchi yeyote demokrasia duniani, ya kwamba sisi tulikuwa tunafikiria now we are instilling democracy as a result of our new constitution, we are entrenching devolution to ensure equity in the distribution of national resources so that no Kenyan is left behind. Tuko na katiba ambaye imecurtail uwezo na nguvu ya rais, ndio isiwe tena katika taifa la Kenya kuna mtu mmoja ambaye anaweza kuzima au kunyamazisha Wakenya ati wote wawe wanamfuata mtu mmoja na hakuna mtu anaweza kukohoa au kuongea. We thought we were entrenching this democracy, liberating our people, giving them more freedoms, moving resources across the country. Mimi nafikiri hiyo ndio ilikuwa nia ya katiba yetu, au ni namna gani jameni? Si ni kweli? Hiyo ndio ilikuwa nia ya katiba yetu. Lakini juzi tumeona maajabu. Taifa demokrasia ambayo tumeendelea kuhimiza umuhimu and the rights of citizens, tumeona watu wachache wakisema ya kwamba katika taifa demokrasia, taifa huru, taifa demokrasia, ya kwamba sauti ya mwananchi haina maana yeyote, haina maana yeyote, ya kwamba mwananchi ule ambao alikuwa anafikiria amejipatia katiba ambaye itampatia uhuru ameambiwa ya kwamba yeye hana sauti, ya kwamba sauti ambaye ipo ni sauti ya watu wachache ambao wako na nguvu ya kuamua kwa niaba ya wananchi milioni 45 nani aweza, nani hawezi kuwa kiongozi. Kama hiyo si udikteta, jameni, mimi sijui jina ingine ya kuita, kwa sababu wenzangu, na mujiulize pole pole, ukisikia mtu akisema numbers don't matter, It is processes. Numbers don't matter. It is processes that matter. Alafu anaendelea kusema tumeamua, tumesema IEBC haikuwa na makosa isipokuwa makaratasi kadhaa ambayo walifanya makosa. Rais hana hatia, hakuna sheria amevunja. Imekataa kwenda kuangalia source document, na source document katika nchi huru, katika nchi demokrasia, source document ni ile kura ambaye mwananchi alipiga. That must be the source document. Au ni namna gani jamani? Yeah? That must be the source document. Umesema hata hiyo huna haja kuiangalia, una haja ya kuangalia mambo mengine huko, na umeamua ya kwamba Wakenya watarudi kwa debe. Wewe ndio umeamua. Na ya mwisho umesema hata Wakenya wakirudi kwa debe kuamua, wewe bado ukitaka utaweza kupindua tena. Mimi nimesikia maajabu jameni. Things I cannot believe I can hear in a democratic nation. Mambo yale yote Wakenya walikataa wakati walijipatia katiba mpya, wengine sasa wamejipatia mamlaka ya kutisha wenzao kusema hata mkienda kuamua tena, mkirudi bado nitaamua vile nitataka. Ai. Ai, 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 ai. Ai. Wenzangu, yaani sisi zote hatuna haja. Nyinyi wote ambao tunajua vile tulitembea kwa muda wa karibu miezi 6 tukiomba Wakenya watupatie kura, mumeambiwa ya kwamba hiyo sio haja, hiyo sio neno, mimi ndio mwenyewe. Do you really believe that that was the meaning of our constitution? Was that really the spirit of our new constitution? I don't believe so. Nasema ni bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye ni mpole. Ni bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye ni mtii sheria. Wana bahati ya kwamba wanadeal na mtu ambaye hataki kuona Wakenya wakipigana, kwa sababu kama ingekuwa mtu mwingine, only God knows where we would be today. That was definitely not the spirit of the new constitution. That was not. The spirit of the new constitution was not to take away the democratic right, which is guaranteed in the constitution, away from the people. Jameni, Ujerumani, tunaelewana wenzangu? Nchi ambaye historia yao ya kidemokrasia yazidi yetu, nchi ambaye ni tajiri kushinda Kenya mara 100, nchi ambaye imeendelea kiteknolojia zaidi kushinda sisi ambao bado twajaribu kuweka fiber ifike Tabaka, ifike Kainuku, ifike North Horr. Bado tunajaribu kuweka hiyo misingi ndio watu wetu waweze kuongea kwa mitambo ya kiteknolojia.
Nchi ya Ujerumani, koti yao kuu imesema ya kwamba sisi uchaguzi wetu ambao unafanyika weekend hii utakuwa manual. Utakuwa manual kwa sababu hii processes ziko na shida. You cannot trust them 100%. Tutakuwa manual kwa sababu kama nchi haja yetu ni uamuzi wa mwananchi, sio process. Tunataka kujua wananchi wanataka nani. Eh? Lakini Kenya, nchi ambaye bado tunajaribu kuendelea kusindilia maendeleo na kuhakikisha ya kwamba tumeleta Wakenya wote katika mtandao wa maendeleo, tunaambiwa ya kwamba processes ndizo. Nataka niwaambie jameni, ni kwa njia gani tutaweza kufanya kura katika taifa letu la Kenya? Because they shall never be, and we must be honest, if in Germany they cannot guarantee mpaka waseme wanaenda manual, niambie ni uchaguzi gani ambao hatutafanya Kenya usiwe na makosa fulani au fulani au fulani? Kunaye? Kunaye jameni? Eh? Sasa jameni, kama ni hivyo, hata uchaguzi mpaka wa MCA si basi wa council, eh? Kwa sababu everybody, na ndio unaona petitions zimejaa kila pahali, kwa sababu hakuna mtu ataweza kukosa kwenda katika wodi yake akose karatasi moja au mbili ambayo iko na makosa. Kweli ama sio kweli jameni? Eh? We have reversed everything in this country just by the decision of a few people. All the gains that we have tried to achieve in this country of bringing our people together, we have reversed them by a judgment that I don't know how history will ever judge these gentlemen and ladies. Kwa lakini wenzangu, hiyo sio hoja kubwa sasa, kwa sababu hayo yametupita. Kweli ama sio kweli? Hoja kubwa ni tuweke mambo haya katika fikira zetu, na kila mmoja wetu aanze kufikiria yale ambayo yametendeka, kwa sababu yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya is nothing short of what Kenya has so successfully managed to do over the last 50 so years of our independence that has happened in many other African countries, ambapo tumeona coups ya majeshi kuja kupindua serikali ya raia. Lakini leo hii tumevunja historia ya kwamba coup katika taifa la Kenya imefanywa na watu wanne kule kotini. Hii ni coup, hakuna kitu ingine. And I must call it what it is. Siwezi ogopa ndugu yangu. Lakini jibu letu ambaye tumebaki naye sisi ambao tunaamini demokrasia, sisi ambao tuwatembea na spirit ya katiba ile ambayo tulijipatia, sisi tuwasema hivi, na ndipo nimewaita leo wenzangu, nimewaita leo kuwaomba mnisaidie. Mnisaidie tutembee pamoja, tuwaoneshe hawa watu Ya kwamba hakuna mtu ambaye atazima sauti ya wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Yeah? Hakuna mtu. Na sisi hatutafanya hiyo kwa vita. Sisi hatutafanya hiyo kwa kuchukua na kupigana na wenzetu. Sisi tutafanya hiyo kwa kupiga kura tarehe ile ambayo tutatangaziwa na IEBC. Si ni namna hiyo wenzangu? Tarehe ile tutapatiwa na IEBC. Na sisi hatuna vitisho kwa mtu. Twasema koti imeamua, hatukubali, twaheshimu. Si ni namna hiyo? Na tumeambiwa ya kwamba uchaguzi utendeke mbele ya siku 60 kuisha. Kweli ama sio kweli? Kwa hivyo sisi tukisema siku ya leo ya kwamba sisi tunataka IEBC ituambie ni mikakati gani wameweka na ituambie ni siku gani tutapiga kura. Kuna mtu tumetisha? Si tumesema tu ile mahakama ametuambia ya kwamba tuwe na chaguzi mbele ya siku 60 kuisha. Kuna mtu tumetisha? Si ni sheria tumefuata? Tunataka tutangaziwe siku ni gani na ile mikakati the Independent Electoral and Boundaries Commission wameweka kuhakikisha ya kwamba wananchi wa Jamhuri ya Kenya wamepatiwa haki yao ya kuchagua kiongozi wao. Si ni namna hiyo wenzangu? Si ni namna hiyo? Mtanisaidia kwa hiyo kazi jameni? Tutatembea pamoja wenzangu? Tutatembea pamoja? Asanteni sana. Nataka niseme pia ya kwamba msitoke hapa mkiwa na fikira au kubabaika ya kwamba wengine wanasema hakuna serikali. Mimi nataka niwahakikishie vile mmesomewa hapa na Mheshimiwa Duale, Rais wa Jamhuri ya Kenya, mpaka mwingine ataapishwa ni Uhuru Kenyatta. Na mimi sitasita kuchukua hatua ambazo katiba imenipatia kuhakikisha ya kwamba Wakenya wamelindwa, kuhakikisha ya kwamba biashara zao, mashamba yao, mifugo yao imelindwa kulingana na sheria, kuhakikisha ya kwamba tuko na usalama wa kutosha katika taifa letu la Kenya. Na tuwasema hivi kulingana na vile Fatuma hapa amesema, wakati huu wa kiangazi nimeamrisha waziri wetu wa maji pamoja na waziri wetu wa NYS wakisaidiana pamoja na jeshi yetu kuhakikisha na kiunjuri kwa upande ya chakula, kuhakikisha ya kwamba wamefikisha maji katika kila sehemu ambazo watu wetu wameathirika na ng'ombe zao zinakufa, ndio tuhakikishe ya kwamba mpaka kiangazi iishe watu wetu na mifugo yao imehudumiwa. Kwa hivyo mimi nawaambia, kwa sababu sitaongea mimi sina mashindano na ule mtu ati nani huyu amesema leo Ati leo aende aseme, mimi niende niseme, mimi sina hiyo. Right? Mimi haja yangu ni turudi tena kwa wananchi na ile ajenda tulikuwa nayo ya maendeleo. Hospitali tutajenga vipi? Barabara zetu tutaendelea namna gani? Stima tutasambaza kwa njia gani? Elimu yetu ya bure kwa watoto wetu wa sekondari tutaifanya namna gani Januari? Mambo haya tutakutana huko mashinani tukiongea. Kwa hivyo wenzangu, msigojee ati sasa wale watajibu yale nimesema, oh ameongea, mfikirie nitarudi hapo. Waendelee kuongea, kwa sababu kama wanafikiria nchi haina rais, si wajaribu waone kama nchi iko na rais ama haina. Yeah. Yeah. Hakuna haja ya kujibiana kila siku, unaona? Waendelee, lakini sisi hiyo nimewaambia, nimesema, and I give you that assurance ya kwamba the state is intact, the government is in place and working, and we look forward to a peaceful and successful election at the date that shall be announced by the Independent Electoral and Boundaries Commission. Sawa sawa wenzangu, kwa hayo machache niliwaambia mko nyumbani. Msione mko na haraka ya kuondoka. Tumewaandalia chakula, karibuni chakula, na mkirudi manyumbani msalimie wale wote ambao mmewacha huko, muambie ya kwamba Jubilee imeengage gear ya campaign na tutakutana huko mashinani hivi karibuni. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Tuendelee kuhubiri amani, tuendelee kuhubiri umoja, tuendelee kuhubiri mapenzi kati ya wananchi wetu wa taifa la Kenya, ndio tuweze kupata maendeleo ambayo twaitafuta. Nasema Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana kwa kufika hapa siku ya leo. Asanteni.